Hii kuwakaribisha sana kwenye mkutano wetu wa leo ambao unaenda kuelezea ni jinsi gani mashindano yetu yanaenda kuanza na mpaka yatakapofika mwisho. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wenye viti wote wa mitaa ambao wako hapa pamoja na vijana na waandishi wa habari na watu wengine mbalimbali. Jimbo letu la Segerea pamoja na mambo yote ambayo yanaendelea kuhusiana na maendeleo, lakini pia tuna vijana na pia vijana wetu pamoja na wananchi wengine wanapenda sana michezo. Kwa hiyo kwa kuzingatia ibara yetu, kwa kuzingatia Chama cha Mapinduzi, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inahimiza sana michezo, tumeona na sisi sasa kwenye jimbo letu la Segerea kwa mwaka huu huwa tunafanya, lakini kwa mwaka huu tumechelewa sana kuanza. Kwa hiyo tutakuwa na uzinduzi wa Bona Segerea Cup siku ya tarehe 3 mwezi wa 12, ambayo baada ya uzinduzi itaendelea na baadaye kuishia mwisho tarehe ngapi mmepanga mwisho? Tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2023, ambayo ndio mashindano yetu yataishia hapo. Jimbo letu la Segerea lina mitaa 61, lakini tuna timu 64 ambayo pia tumejumuisha na timu ya bodaboda, lakini pia kuna bajaji na vijana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana siku ya mashindano tarehe 3 yatakapoanza. Kama mnavyojua kwamba michezo ni afya, lakini pia michezo ni ajira. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha wadau mbalimbali ambao wanaweza kuja kushuhudia haya mashindano yetu na wakawaona vijana wetu ambao watakaoshiriki kwenye hayo mashindano yetu, pengine wakapata vijana ambao wanaweza wakacheza kwenye timu mbalimbali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wadau mbalimbali ambao wanaweza kuja kuangalia mashindano yetu, lakini pia katika uzinduzi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wadau wote wa michezo na watu mbalimbali ambao wanapenda michezo. Mshindi wetu wa kwanza atapata milioni 5, mshindi wa pili milioni 3 na mshindi wa tatu atapata milioni 2. Kwa hiyo hayo mashindano ndio yatakuwa hivyo na mchezo ndio utakuwa hivyo. Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha, kuwashukuru wadau ambao wametuchangia mpaka sasa hivi. Tuna TAA tayari wameshatoa mchango wao, lakini pia tuna wenzetu Element na wenyewe tayari wameshatuchangia, na kuna wadau mbalimbali ambao tayari wameonyesha kutuchangia au kutusapoti kwenye haya mashindano yetu.
Mimi naitwa Ruta Lois Rucharaba, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Segerea, lakini pia ndio nairatibu mashindano haya ya Bona Segerea Cup 2022.
22, 23.
Lakini kama alivyosema mheshimiwa mbunge tayari ameshatoa maelezo ya mashindano yatakavyokuwa. Sisi tutakuwa na timu 64 ambayo mashindano yote yatakuwa katika mtindo wa knockout, mtindo wa mtoano. Kwa hiyo uzinduzi ukifanyika tarehe 3 mwezi wa 12, kuanzia tarehe 4 zitaanza kutoana timu kwa viwanja ambavyo vimepangwa. Vimepangwa viwanja 8 ambavyo vitachezwa. Uwanja wa uzinduzi utakuwa ni Tabata, hapo Tabata shule, lakini pia tutakuwa na uwanja wa Yombo Kiwalani, tutakuwa na uwanja wa Stakishari Kipawa, tutakuwa na uwanja wa Skwita Buguruni, tutakuwa na uwanja wa Msikate Tamaa Vingunguti, tutakuwa na uwanja wa shule ya sekondari Wazazi Kimanga, tutakuwa na uwanja wa Bonyokwa shule Bonyokwa, na tutakuwa na uwanja wa Toto Tundu Segerea. Hivyo viwanja 8 vitakavyotumika katika mashindano yetu. Draw itachezeka leo mara baada ya kuongea na waandishi habari hapa, tutachezesha draw ya mashindano jinsi itakavyokuwa, na baada ya draw basi mtanango utaendelea kupigwa. Lakini mashindano haya siku ya uzinduzi tutakuwa na mchezo wa rede ambao utachezeka kwa Kata zote 13, kila kata italeta timu ya rede ya wasichana kwa ajili ya mashindano hayo ya Bona Segerea Cup 2022. Hapa tunaona jezi, leo tutagawa jezi kwa upande wa wasichana, lakini jezi za timu za mpira wa miguu football zitagawiwa siku ya uzinduzi. Kwa hiyo tunapenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana, lakini kuwashukuru sana kamati ya maandalizi ambayo iko pale mkono wangu wa kulia. Tunaona ni kamati ya maandalizi ambayo inajumlisha wenyeviti wa serikali za mitaa, inajumlisha makatibu kata, makatibu wa vijana. Tumejipangaje wachezaji watakaoshiriki mashindano haya? Nimetambulisha kamati ile ya mashindano ambayo ndiyo naratibu mashindano haya. Yana kanuni na kamati imeandaa kanuni nzuri ambazo kanuni tayari zimeshagawiwa kwa wenyeviti wa mitaa pamoja na timu zao. Moja ya kanuni ambayo ni lazima ifuatwe ni kuhusu wachezaji. Moja ya kanuni nasema kwamba lazima mchezaji atakayeshiriki mashindano haya awe mkazi wa jimbo la Segerea. Hiyo ni moja ya kanuni, kwamba lazima awe mkazi wa jimbo la Segerea. Ikithibitika kwamba huyu mchezaji, ikithibitika kwa vielelezo kwamba mchezaji haishi Segerea, basi hiyo timu itakuwa imejiondoa direct kwenye mashindano. Lakini pia kuhusiana na wachezaji wa ligi kuu, tumesema kwamba ni marufuku timu kuchezesha mchezaji anayeshiriki ligi kuu iwe bara ama visiwani, ni marufuku. Kwa hiyo ni kanuni hizo ambazo tayari zipo. Kwa hiyo hilo tukutoe wasiwasi, tumejipanga nalo vizuri na tutalisimamia. Kamati ina weledi mkubwa sana. Lakini kuhusu ubora wa viwanja, hii kamati pia kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha ubora wa viwanja. Ilipendekezwa viwanja vingi, lakini vinane ndio vimeonekana vina ubora katika jimbo letu, kwamba lazima mashindano yachezeke ndani ya jimbo la Segerea, na jimbo la Segerea vina viwanja vingi, lakini kati ya hivyo vingi vinane hivi ndio vimeonekana vina ubora. Kwa hiyo kamati imejiridhisha, kwa hiyo atachezeka katika viwanja hivyo. Kuhusu waamuzi, tuliandika barua kwamba waamuzi DRFA tayari wameshatuambia, wameshatujibu kwamba watatupatia waamuzi. Kwa hiyo tutatumia waamuzi wa viwango vya kwa mujibu wa DRFA hapa kwetu, kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo waamuzi wetu watakuwa ni wale waamuzi wanaochezesha ambao wanachezesha kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo pia tumejipanga vizuri, tukuondoe wasiwasi. Kuhusiana na hii Tembo Warriors ama watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Mbunge atatoa majibu.
Uliza hapo mwandishi wa habari kuhusiana na kuandaa mashindano ya walemavu. Baada ya mashindano haya nafikiri tutafanya hivyo, tutaandaa mashindano ambayo yatahusisha watu mbalimbali wenye shida mbalimbali ambao tutawaweka kwenye hayo mashindano na tutatangaza, utaona tutakapotangaza. Na nichukue nafasi hii kuwaomba tu kwamba mashindano yao yanakuja na tutayafanya katika jimbo letu la Segerea.